Mwishoni mwa juma jana, serikali ya Uganda kupitia waziri wake wa kawi Ruth Nankabirwa iliwasilisha bungeni mabadiliko katika sheria yake ya usambazaji mafuta nchini humo. Kuu katika mageuzi hayo ilikuwa kukatizwa kwa utaratibu wa Uganda kuagiza asilimia 90 ya mafuta yake kupitia Kenya, hatua ambayo sasa huenda ikapelekea Kenya kupoteza takriban dola milioni 100 katika ushuru. Lakini je, nini kilichangia mageuzi haya? Martin Chomba ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vituo vya mafuta nchini Kenya.
Wakati serikali inabadilisha mpangilio wa kuagiza mafuta Kenya, tuseme kutoka kwa ile tunaita OTS to G2G, ni kama kidogo tumekuwa exposed kwamba tumepatiana nafasi kwa nchi ya Uganda ama nchi ingine yoyote kufikiria kwamba mpangilio wa mafuta, kuagiza mafuta unaweza badilika Kenya anytime bila kujali wengine sana itakuwa namna gani.
Martin anasema iwapo hatua hii itatekelezwa kama ilivyoratibiwa kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, hili huenda likasitisha ushuru unaokusanywa kutokana na mafuta ya Uganda kupitia nchini Kenya, hatua anayodai itakuwa na madhara zaidi.
Hizo kampuni za Kenya zilikuwa zinafaidika kwa kufanya biashara, na kitu ya pili ni kwamba zilikuwa zinafaidi uchumi wa Kenya kwa sababu hizo nchi za nje zinatuletea dola, zinatuletea sarafu za kigeni haswa kwa dola.
Miongoni mwa sababu ambazo zimetolewa na serikali ya Uganda katika mageuzi haya ni bei ya juu ya kununua mafuta kutoka nchini Kenya. Lakini je, kutekelezwa kwa mageuzi haya huenda yakaathiri uhusiano wa kidiplomasia uliopo baina ya mataifa haya mawili?
Ole wetu wakiamua kupeleka hiyo mafuta kutumia line ya Tanzania, ingawaje hiyo line haijakamilika, labda wafanye zile tunaita bridging ama kupandisha mafuta na malori, lakini kama watapitishia Kenya bado tutakuwa na hiyo afueni kwamba watatumia Kenya Pipeline, na kwa sababu Kenya Pipeline iko na ile tunaita kwa kimombo efficiency, naona kama wataendelea kutumia hiyo, lakini hii ingine yote value yenye tulikuwa tuna accrue kutoka kwa kutumia makampuni za Kenya kupeleka mafuta nje, hiyo nayo tutakuwa tumeumia kiasi.
Miongoni mwa hofu za wadau katika sekta hii ya mafuta ni kuwa huenda hatua hii ya serikali ya Uganda ikawaacha mamia ya Wakenya bila ajira. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.